Maji na tukiendelea mbele ni kwamba Hakimu Julias Nangea anatarajiwa kutoa mwelekeo katika kesi ya kutoweka kwa mvuvi mmoja Brian Odhiambo anayedaiwa kupotea baada ya kukamatwa na maafisa wa huduma kwa wanyamapori katika mbuga ya Nakuru siku 13 zilizopita. Odhiambo alikamatwa katika mtaa wa Bondeni Manyani alipokuwa akijaribu kukwepa kukamatwa na maafisa hao. Eva Sasiba tunaungana naye kwa hivi sasa ambaye amekuwa akifuatilia kesi hiyo na tunaungana naye mbashara ili atueleze mengi zaidi, tufahamishe mengi kuhusiana na wale ambao tayari washafika kusubiri uamuzi huo, na utuambie labda pengine ni yapi ambayo amekuwa akizungumzwa katika upande wa wale ambao wanamwakilisha yule mvuvi.
Naam, asante sana Rashid, uliosema ni hakika kwamba hii leo pengine tutakuwa wenye kusubiria kujua mbivu na mbichi, tukisubiria kwamba kuona yuo ni lipi ambalo yule ambaye ni hakimu Julius Nangea atakuwa mwenye kuzungumza na kupatiana maelekezi zaidi, ikikumbuka kwamba siku ya Jumanne katika mahakama hapa Nakuru waliweza kuahirisha hadi hii leo baada ya upande wa niseme tu upande wa familia, wakili anayesimamia upande wa familia na vile vile IMLU wakiomba nafasi ili kupitia ile taarifa ambayo ilikuwa imefikishwa kuhusiana na swala nzima la upande wa KWS na yule ambaye afisa anayesimamia masuala ya uchunguzi au upelelezi Nakuru Mashariki. Lakini sasa hivi ni kwamba kinachoendelea ni kwamba kikao kilianza mwendo wa saa 3, lakini pia kikaahirishwa, ikawa kwamba watarejea vikao hicho au kikao hicho mwendo wa saa 4. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wale ambao wamekuwa karibu wakifuatilia swala hili nzima, nikianza na wakili Hussein Khalid ambaye ni mwanaharakati pamoja na wanaharakati wengine ambao wako hapa Nakuru. Ukianza tu kwa kujitambulisha, pengine tuambie, mmekuwa hapa leo siku ya 13, bado Brian hapatikani. Mmekuwa mahakamani, ni lipi limesemwa na pengine tutarajie nini hii leo?
Naam, asante Asiba. Kama ulivyoelezea, tumekuwa hapa tangu asubuhi tukifuatilia hii kesi na ilikuwa upande wa KWS wametoa majibu kuelezea kwamba hawawezi kumleta mahakamani kwa sababu yule mshukiwa kulingana na wao alikuwa ametoroka. Kwa hivyo leo wakili wetu tunajibu swala hilo na kusema kwamba mtu yoyote ambaye yuko mikononi mwa maafisa wa serikali, jukumu ni la serikali kuhakikisha yuko salama na kuweza kumfikisha pale anafaa kuwa. Kwa hivyo tunatarajia kwamba mahakama itasikiza upande wetu na kwamba itaamuru yale ambayo sisi tunapelekea kuyaona kwamba lazima afikishwe akiwa hai au akiwa maiti.
Pengine tu ukituambia kidogo, maafisa hawa ambao wametajwa, tuliambiwa kwamba upande wa upelelezi walituma ujumbe kwa mtandao wa Safaricom kuweza kuleta taarifa kuhusiana na mazungumzo au ile mawasiliano ya siku hiyo ya tarehe 18 Jumamosi kati ya maafisa hao sita ambao wameshukiwa kuu katika swala hili nzima. Vipi pengine kuhusiana na hilo?
Naam, kama unavyojua Asiba, kwa kupitia mitandao kuna uwezekano wa Safaricom ama Airtel kuweza kujua simu gani zilikuwa karibu na simu ya yule mshukiwa. Kuna uwezekano huo. Kwa hivyo habari ambayo pia ilikuwa inangojewa kutoka kwa DCI ni kuweza kuhakikisha kwamba hawa maaskari sita zile nambari zao ziweze kutambuliwa kwamba zilikuwa katika sehemu moja na huyu mshukiwa wetu. Na sisi tunasema kwamba tayari hawa maaskari wameandika statement, wamekiri, wamekubali kwamba walikuwa na yeye. Kwa hivyo ikiwa mtu yuko katika mamlaka ama mikono ya serikali, jukumu bado ni la serikali kuhakikisha ameweza kufikishwa na wahakikishe usalama wake. Kwa hivyo bado sisi tunasisitiza kwamba hili swala la wao kusema alitoroka hatulikubali kabisa, kwa sababu tunajua pia mshukiwa alikuwa ameumizwa, alikuwa katika hali mahututi. Itakuwaje leo hii watuambie kwamba alikuwa anataka kutoroka? Kwa hivyo sisi hatukubaliani na hilo, ndio jambo ambalo limetuleta leo kotini tuweze kulijadili.
Tupate sauti ya pengine Western Kuria David, ukizungumza tunasi ukituambia pengine nyinyi ka IMLU mmekuwa hapa, mmekuwa ukifuatilia, wewe ni mmoja wa wale wanaharakati katika kaunti ya Nakuru ambao umeona kwamba hili si swala la kwanza kufuatilia. Ukiangalia kesi hii na kesi zingine, kwa hii sasa hivi tunazungumzia mambo vipi pengine nyinyi ka IMLU?
Sisi kama IMLU tuko hapa leo kwa kufuatilia hii kesi. Kama vile mwenzangu amesema, ilikuwa imeahirishwa, na baada ya kuahirishwa leo ndio tumeambiwa turudi ili tuone vile kutaendelea.
Kwa hivyo ile kitu tunasema, kumekuwa na kesi nyingi ambazo zimeweza kufanyika katika bunga la wanyama huko Lake Nakuru, na wale ambao waathiriwa wote hawajapata haki. Tunatarajia hii kesi ya Brian ndio itafungulia wale wengine kupata haki, kwa sababu hiyo mawazo ya kwamba ati Brian aliweza kutoroka baada ya kushikwa hatukubaliani nayo. Lakini kama vile umesikia vile iliweza kuahirishwa, pia mawakili wetu wa IMLU wameweza kuconsolidate ushahidi ya wale ambao eyewitness walikuwako Brian akishikwa, na ni ya kwamba Brian hangeweza kutoroka kwa sababu wakati walipomweka kwa gari hangeweza kutembea. Na pia pia kuna fununu ya kwamba waliweza hata baadaye kujaribu kumpeleka katika Bondeni Police Station, lakini nafikiria Bondeni Police Station wakaweza kukataa kumweka kwa ile hali alikuwa nayo, kwa sababu tutajua ukweli. Yeah.
Pengine tu ndugu, ukianza tu kwa kujitambulisha jina chini ya dakika, pengine tuambie mko hapa sababu ni ipi kuhusiana na swala hili nzima la kutopatikana kwa Brian.
Asante sana kwa majina, mi naitwa Engineer Kimori Evans. Mimi ni mkazi wa Nakuru na mimi pia ni Gen Z. Sisi kama wakazi wa Nakuru tunashangaa sana kwamba mtu anaweza shikwa na aweze kupotea katika ile harakati kwamba ameshikwa. This shows the level of incompetency in the police force, especially most of the Kenya Wildlife Services. This is impunity of the highest level, and may they be tormented with itching without being given the benefit of scratching for those who are committing these atrocious acts. Sisi kama vijana wa Kenya tutaingilia hii sehemu hii na tunasema kwamba maandamano yataendelea na kesi ikiendelea. Sisi hatuwezi kutulia na kwamba kwa kijana yetu mwenzetu ameshikwa ama ameuawa. We rightfully demand that the government to produce dead or alive one Brian Odhiambo. It is indeed a gigantic tragedy of the highest proportion in the 21st century. Thank you so much.
Haya basi, Rashid, mliosikia watatu hawa wakizungumza nasi ni kwamba kesi inatarajiwa kuendelea sasa hivi, na niseme tu kwamba kiufupi ni kwamba maafisa sita ambao walizuiliwa katika kituo cha Central walikuwa kwa majina Francis Wachira, Gashoka, ambaye mwingine akiwa Abdurrahman Ali Sudi na mwingine Isaac Ocheng, Evans Kimayo, Michael Wabukala na Alexander Lorongoi ambaye ni mmoja maafisa wale ambao walikamatwa siku ya Jumanne wiki jana kuhusiana na swala nzima la kupotea kwa Brian Odhiambo ambaye ni mwenye miaka 31. Brian alipotea siku ya Jumamosi, leo ikiwa sasa ni siku ya 13 baada ya kupotea kwake. Tutakuwa tu tukifuatia taarifa hii na kujua pengine ni lipi ambapo tutakuwa tukisubiria hakimu Julius azungumze nasi au azungumze na familia ambao wako hapa na kupatia maelekeo zaidi kujua ni lipi litakalokuwa likisemwa, na pengine iwapo Brian atakuwa mwenye kupatikana, ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kiukaribu. Mimi ni Evans Asiba, kazi kwako Rashid.